Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya chawa bwana mkubwa Diamond ambaye anamzungumzia mzee mzima Baba Levo bana kumchana makavu msanii Gigymoney. Hii ni baada ya Gigymoney bana siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari ambacho Tanzania, alisikia bidada Gigymoney akimzungumzia Diamond kusema kwamba Diamond alikuwa akimtaka kimapenzi wakati yupo naye karibu, lakini mbaya zaidi ni kwamba Diamond alikuwa akimtaka kinyume na maumbile bidada Gigymoney, ndio kitu ambacho kilimfanya Gigymoney bana aondoke mikononi kwa Diamond, kwa kwamba kitendo ambacho Diamond alikuwa akitaka kwa mwanadada Gigymoney, yeye alikuwa hajazoea kufanya vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo Gigymoney bana alizungumza na kufika mbali zaidi kusema kwamba Diamond bwana ni miongoni mwa wanaume washenzi sana na wala sio mwanaume ambaye unaweza ukakaa naye, na anamshangaa sana Zuchu ambaye amekuwa akimng'ang'ania hivi sasa Diamond kwa haya ambayo amekuwa Diamond akiyataka, basi huenda ikawa labda Zuchu bana ameshazoea na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania Diamond kwa yale ambayo amekuwa akimfanyia. Na Gigymoney alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba huenda ikawa labda wadada kutoka Zanzibar bana, hii michezo ni michezo yao, lakini sisi kutoka huku bara bana hivyo vitu huwa hatutaki, na ndio maana nilimkimbia mapema sana Diamond juu haya ambayo amekuwa akiyataka kutoka kwangu. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Gigymoney ukweli ni kwamba alikuwa karibu sana mzee wa Diamond na waligombana sana mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu bana kuhisi kwamba Gigymoney anataka kutoka kimahusiano na mzee wa Diamond. Kwa hiyo baada ya kauli ambayo amezungumza Gigymoney, dhahiri ile kwamba kama vile amemchana makavu bidada Zuchu aone kwamba hakutoka kimapenzi na Diamond, kwa kwamba Diamond alikuwa akimtaka kinyume na maumbile mwanadada Gigymoney. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, tuliona mamake na Diamond bana amzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote alimtahadharisha Gigymoney kusema kwamba kwa nini amekuwa akimchafua Diamond kwenye mitandao ya kijamii, anashindwa kutunza fadhila ambazo Diamond alikuwa akimpatia, kwa sababu kipindi fulani hivi Gigymoney kuwa karibu na mzee mzima Diamond bwana alikuwa akipata deals nyingi sana, lakini ukiachana deals bana, Gigymoney alikuwa akisaidiwa sana na mzee Diamond, ikiwa masuala ya kodi na mambo mengi sana, ambapo hata mwenyewe Gigymoney kipindi ambacho yupo karibu na Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba Diamond bwana alikuwa akimsaidia vitu vingi sana, kwa hiyo ukaribu wake na Diamond alikuwa akipata hivyo vitu. Sasa kwa nini amekuwa anashindwa kutunza fadhila ya yale ambayo Diamond alikuwa akimfanyia, mbadala wake amekuwa akimdhalilisha Diamond kwa jamii kila siku kumzungumzia kusema kwamba sijui Diamond amekuwa akipenda masuala ya kinyume na maumbile. Ni kitu ambacho kama vile cha udhalilishaji kwa mtu mkubwa kama Diamond ambaye amekuwa akipata endorsement nyingi, amekuwa akipata deals nyingi, kwa maana kwamba Gigymoney amekuwa kama vile akimchafulia hivi bwana mkubwa Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Diamond kwa kumtahadharisha madada Gigymoney kusema kwamba kama hatosimama kuzungumza haya bana, basi yeye mama yake na Diamond anaweza akamshtaki Gigymoney kwa hiki ambacho amekuwa akifanya kwa mtoto wake Diamond, kwa kwamba amekuwa kama vile akimdhalilisha hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwa kwamba yeye kama mama hakumzaa mtoto wake na tabia hiyo, na wala mtoto wake hakuwahi kuwa na hiyo tabia, kwa maana kwamba yeye kama mama amekuwa akimkuza mtoto wake, na siku zote wa mama bwana huwa wanajua tabia za watoto zao. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba mamake Diamond bwana Bi Sandra aka Mama Dangote, haya ambayo amekuwa akiyazungumza kumhusu Gigymoney ni ya ukweli, kwa sababu Diamond bwana amemlea mwenyewe, kwa maana kwamba anamfahamu vizuri. Kwa hiyo Diamond hana hiyo tabia kwa mujibu wa mamake Diamond, kwa hiki ambacho alikuwa akikizungumza mwanadada Gigymoney. Ni mambo ambayo kiukweli alikuwa akitrend sana baada ya hiki ambacho alikuwa akikizungumza mwanadada Gigymoney, na sio mara ya kwanza kumzungumzia Diamond kwa mitandao ya kijamii juu hiki, ni mara nyingi tu mwanadada Gigymoney kwenye interview mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya na moja ya vituo vya habari ambacho Tanzania alikuwa akisikika mwanadada Gigymoney akizungumza hilo kusema kwamba Diamond alikuwa akimtaka mapenzi, lakini alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kitu ambacho kilimfanya yeye kumkataa Diamond ni kwamba Diamond anataka mambo kinyume na maumbile ambayo yeye hajazoea. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tumeona mashabiki wa Diamond walimrushia maneno pia mwanadada Gigymoney kuungana na mamake na Diamond kusema kwamba Gigymoney amekuwa akimchafua tu Diamond, lakini kweli ni kwamba haya mambo yeye mwenyewe Gigymoney ndio anayapenda, kwa sababu kuna video ambayo alishawahi kuivujisha mwanadada Mange Kimambi ilikuwa ikimuonesha mwanadada Gigymoney akifanya hayo mambo. Sasa kwa nini amekuwa akizungumza kwa Diamond? Au huenda ikawa labda ile clip ni ya zamani, kwa maana kwamba alishakuwa na Diamond, sasa baada ya kuachana na Diamond ndo akaamua kufanya hayo mambo kwa tamaa ya pesa, hatujui. Sasa kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza Gigymoney sio kitu kizuri, kwa sababu Diamond bana hivi sasa ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia Diamond ana jina kubwa mno. Kwa hiyo kuchafua brand ya Diamond sio kitu kizuri. Kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza Gigymoney ni kama anaichafua brand ya Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond kama atalivalia njuga ili swala anaweza kumburuza mahakamani Gigymoney na akafungwa, kwa sababu amekuwa akimchafulia brand mzee mzima Diamond ambaye hivi sasa amekuwa akijipatia mashabiki wengi sana all over the world. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hizi futa nikuvute bana, siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, mzee mzima Baba Levo ambaye ni chawa wa mzee mzima Diamond, ambapo hawezi kukubali kuona Diamond anazungumziwa vibaya na mtu.
Yote afu akakaa kimya, na ndio maana akapata wasaa kumzungumzia mwanadada Gigy Money juu hiki ambacho kinaendelea, kwa maana kwamba mwandishi wa habari alimuuliza Baba Levo kusema kwamba ulishasikia hiki ambacho nikizungumza Gigy Money kwa mitandao ya kijamii. Kitu ambacho alikijibu Baba Levo ni kwamba Gigy Money ni mwendawazimu, kwa maana kwamba huwezi kukaa ukamsikiza Gigy Money, ni mtu ambaye kama vile ipo sawa kifikra. Kwa hiyo kukaa kumsikiza Gigy Money ni kama vile kupoteza tu muda, mngemwacha tu aendelee kuzungumza hayo ambayo anazungumza, lakini afahamu tu ya kwamba yatamtokea puani. Kama alizoea kuwazungumzia watu ambao wamekuwa wakimchekea, basi Diamond huwa hana mchezo, Lukaga bwana huwa hana mchezo. Kwa hiyo muda wote na saa yote anaweza akamchukulia hatua huyu Gigy Money ambaye anajikuta kama vile mweu mweu hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo ameizungumza mzee mzima Baba Levo kumtahadharisha Gigy Money endapo kama atoacha haya mambo ambayo amekuwa akimzungumzia Diamond, basi dhairisha ile kwamba Diamond anaweza akamburuza mahakamani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunukuu hiki ambacho nimekusogezea, kwa maana kwamba hivi sasa bwana kumekuwa kukisambaa kwa hiyo video clip ikimuonesha Gigy Money akizungumza kusema kwamba ameamua kuondoka kwenye maisha ya Diamond kwa sababu Diamond alikuwa akimtaka kinyume na maumbile, kitu ambacho yeye hawezi. Na kufika mbali zaidi Gigy Money kusema kwamba hata huyu Zuchu ambaye amekuwa akimng'ang'ania Diamond, basi huenda ikawa labda amezoea, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao huwa wana hiyo michezo. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo nimekusogezea kumhusu Gigy Money kumzungumzia Diamond? Nadhani kwamba ni jambo zuri kweli kwa msanii kama Diamond kupatwa na hiyo fedheha ambayo anadhalilishwa na mwanadada Gigy Money kwa mambo ambayo huenda ikawa labda sio ya kweli. Unaweza ka drop ya comment hapo chini. Nadhani kwamba Gigy Money anatafuta trending tu ili aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, au hichi kitu ambacho amekizungumza Gigy Money ni kitu cha kweli kutoka moyoni, kwa kwamba Diamond ana hiyo michezo. Ka drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambako na trend hapo Bio Media. Ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa unapata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.